Asante kwa kuendelea kuichagua TBC2 na sasa ni wasaa wa mahojiano kama alivyokwisha kueleza hapo awali Poa Mara, tuko na Faith Elisaria, yeye ni mjumbe wa kamati ya tuzo za TEA Tanzania Emerging Youth Awards. Karibu sana TBC2.
Asante.
Mtu anaposikia kuhusu TEA Tanzania Emerging Youth Awards aelewe nini au aitambue vipi?
TEA Awards ni jukwaa ambalo lipo kwa ajili ya kuonyesha maendeleo ya jamii na pia vipaji kwa ajili ya vijana.
Ndio. Sasa mnavyoonyesha vipaji vya vijana au mnavyowachagua vijana wanaowania tuzo, ni vigezo gani ambavyo mnaangalia hata kijana anayetutazama muda huu aweze kujua nikiwa na kigezo hiki na hiki na hiki naweza kuwania tuzo?
Actually, kwanza kabisa umri ambaye anatakiwa kuwania hizi tuzo ni miaka 18 mpaka 35 na awe na kipaji ambacho kinatoa mchango katika jamii kwa upande wa chanya na ubunifu pia.
Mnasaidia vipi kuhakikisha sauti za vijana zinasikika kama TEA?
Well, mara nyingi waga tunafanya capacity building trainings kwa ajili ya vijana hawa na pia kufanya ufuatiliaji wakishawania zile tuzo, baadaye ni kufuatilia maendeleo yao. Je, wamepokea tuzo lakini pia wanaenda kufanya kitu gani katika jamii baada ya hapo.
Mna mifano hai ambayo ya vijana ambao hao wameshapokea tuzo na wanafanya vizuri? Kama una mifano hai unaweza ukatutajia?
Yes, yes, actually tuna kijana mmoja ambaye ni anaitwa Humphrey Mrema and he's doing very well kwenye climate action and bringing solution to the community. Yes.
Sawa. Kwa nini unadhani ni muhimu kusherekea mafanikio ya vijana au kuwapa hizi awards?
Kijana ndio taa na mwanga katika jamii hii, na unapomwacha kijana basi na jamii imekufa. Kwa hiyo nadhani unapomsupport kijana umesupport jamii. Yes.
Sawa kabisa. Kwa watu wanaowania tuzo kwa mara ya kwanza, una ujumbe gani wa kuambia?
Nadhani kitu cha kwanza ni kujiamini, wasiogope. Just know that whatever you're doing is a good thing and you need to come and show it. Yes.
Pengine wazo la kuanzisha TEA mliona nini mpaka mkasema sasa inabidi tutambue juhudi za vijana ili tuweze kuwapa tuzo mbalimbali?
Tulipata kuona kuna maeneo mengi, kuna vijana ambao bado hawajafikiwa na wanafanya vitu vizuri, wana vipaji, na tukatoa hiyo fursa kuwafikia wote bila kujali klasi yao, bila kujali wako wapi. Kwa hiyo hii ni ambao wako mjini na pia vijijini, sehemu ambazo hawawezi kufikika. Yes.
Mmesema mnatoa trainings mbalimbali.
Yes.
Huwa mnatoa kwa muda gani na ni training gani hizo?
Actually tuna training mbalimbali, tuna kutokana na zile sekta mbalimbali. So we have training kwa upande wa climate, tuna training za kilimo, ujasiriamali pamoja na public speaking, jinsi ya kiongozi anawezaje kutokea kuonekana mbele ya jamii na anawezaje kujiamini.
Na huwa mnazifanyaje? Ni hapa hapa Dar es Salaam au huwa mnaenda hadi mikoani kuzifanya?
Yes, tuna ofisi hapa Dar es Salaam, Global Platform pale Mbezi Beach, lakini pia mkoani waga tunafanya na vyuoni pia kutembelea.
Mtu anapataje taarifa kuhusu haya mafunzo ambayo huwa mnatoa?
Tuna page yetu Instagram, actually unaweza kuvisit, inaitwa Tanzania Emerging Youth Awards. You can follow us and for more contact maybe I can share my number 0653 22 70 72.
Sawa kabisa. Kwa mtu anayetaka kushiriki anafanyaje sasa ili kuweza kuwa nominated, kazi yake inaweza kaonekanaje? Yaani anawafikiaje?
Kuna fomu ambayo iko shared, anapoingia tu kwenye page zetu pale kwenye bio link, akibonyeza tu kwenye kitufe kile kuna information zote kwenye hiyo form. So yes. And if they're facing any problems, they can just DM on the contact that I shared.
Na kwa mwaka huu awards zinategemea kufanyika lini kama amesha set tarehe?
November tarehe 22.
Novemba tarehe 22.
Yeah.
Kwa hiyo kuanzia sasa mchakato wa kuanza kuchuja watu umekwisha anza.
Bado hatujafunga. Wanaweza kuendelea kushiriki lakini very soon. I think after one week. Yes.
Sawa sawa. Kwa kumalizia, unaweza ukawaambia lolote washiriki au wanaotamani kushiriki kwa mara ya kwanza, una ujumbe gani kwa vijana wenzetu?
Ujumbe wangu ni mfupi tu, kijana anatakiwa kujiamini na kuonyesha alichonacho.
Sawa kabisa. Haya, kwa kumalizia tena, unaweza kututajia tena mitandao ya kijamii pamoja na namba ya simu kwa yule ambaye hakuweza kusikia kwa mara ya kwanza aweze kuipata na kuweza kuwafollow, kuangalia vitu gani mnafanya, lakini pia namba ya simu kama ana swali lolote aweze kuwafikia na kuuliza.
So handle yetu ya Instagram inaitwa Tanzania Emerging Youth Awards, and kwa mawasiliano zaidi bonyeza 0653227072 Tigo.
Sawa kabisa. Asante sana, nashukuru kwa muda wako. Haya, huyo alikuwa ni Faith Elisaria kutoka Tanzania Emerging Youth Awards, na alikuwa na hayo ya kusema. Kama kijana una kazi yako, kuna fomu za kujaza, kuna namna ambayo unaweza kuonyesha kazi yako na ukaweza kujaribu nafasi yako, kazi yako iweze kuonekana, uweze ukajua unaweza ukatambulika na ukapata tuzo hizi za Tanzania Emerging Youth Awards. Mimi ni Teresa Mbulumi, niko nawe kwenye mahojiano. Tupate.